Tulifunga kazi sababu hao watu wa gari ndogo walikuja huku wakaweka mbao na wakajiwekea routes za kuwa kuna wanaenda zile routes tunaenda. Hao watu tunaona wakikubaliwa kufanya hivyo na hatujui ni nani wamewakubalia. Kwa bado tunaamini county government lazima iwe inajua ile kitu inaendelea. Kutakuwa na unfair competition. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi magari zetu zimemulikwa sana na serikali, sana sana pande ya road safety. Sasa tumeziweka governor, na hii gari ndogo ikikubaliwa kuenda zile routes za highway, zile sisi tunaenda, ni kusema hizi magari zote za 14 seater zitoke kwa barabara. Sheria haijakubalia hiyo watu kuwa na routes, kuweka mbao ya kusema mimi naenda wapi, naenda wapi. Sasa wakikubaliwa ni kusema hii magari zote unaona hapa, Sacco Kukena ya Sacco iko na magari 600. Kusema hizo magari zote zisimame ili magari ndogo ifanye kazi. Mtu akienda pale ananunua gari yake, kama anafanya kazi kwa serikali anatumana hiyo gari yake ndogo iwe inafanya kazi. Jioni akifunga kazi anapelekewa gari nyumbani na hapo kazini na pesa. Hiyo kitu ni kitu hatuwezi tukakubali. Ndio sababu tumesimamisha kazi mpaka tujue kwa nini county government ya Kirinyaga through the enforcement, through the department ya transport ile ambayo imesimamiwa na waziri anaitwa Migwi, ni kwa nini hawashughuliki na mambo ya transport ya Kirinyaga County? Na hiyo ndio kazi ile wamepatiwa, ndio ile kazi yao wananchi unaona hapa wanawalipia, wanalipa ili wafanye hiyo kazi na hawafanyi. Kwa nini watu wanaingia kwa stage bila kuhusisha wale wengine wanaishi kwa stage ili tufike hapa tumefika sasa? Economy ya Kirinyaga leo tumesimamisha juu ya hii. Tunataka haki yetu ifanywe, na yule mtu amekubaliwa na sheria kufanya kazi ya matatu afanye kazi ya matatu.